Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nikuletea kutaka pazora mtendo kwa mitandao ya kijamii. Naona Diamond Platnumz hapa kwenye page yake ya Instagram ameweza kushambuliwa na timu Hamisa, lakini vile vile na timu Zari. Timu Hamisa na timu Zari wameamua kujitokeza kwenye peji ya Instagram ya Diamond mwenyewe Simba, baada ya kuwa ameposti picha zake mpya siku ya jana akiwa ameng'aa kweli kweli. Ni picha ambazo ameweza kuposti akiwa amependeza kweli kweli, akiwa amewaka mwamba kama kawaida yake. Kwenye upande mpangilio wa kodi, mshikaji anakuambia kwamba hajawahi kufeli. Noeli anajitahidi kweli kweli kumpangilia, kuvaa, kumwambia vae hiki, fanya hiki. Na Diamond ukiona licha kuwa watu wanamkosoa Noeli na kusema kwamba oh, mara Noeli ana sometimes anakuwa anakosea, Diamond ndo anapendaga maunyama ya hivi sasa. Yaani ukiona Diamond amemng'ang'ania mtu, basi ujue mwenyewe anakuwa anafurahia jinsi ambavyo anakuwa anaonekana. Of course anakuwa anapendeza, anaonekana, anakuwa na muonekano wa kistar, anakuwa na muonekano wa kisanii, anakuwa amewaka kweli kweli. Sasa baada ya kupost hizo picha Diamond hakusema chochote, lakini mashabiki wa timu Zari lakini vile vile timu Hamisa wakajitokeza. Wamejitokeza ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu Mwamba hajamposti Tiffah Dangote kumuish heri ya siku ya kuzaliwa. Wanaulizana ni kwa nini Diamond at this time umeamua kufanya hivi. Lakini pia timu Zari, timu Hamisa wao pia wakaja kumwambia kwamba ni kwa nini hajamposti Dylan kwenye siku yake ya kumkumbu ya kuzaliwa. Huyu alikuwa ni tarehe 6, lakini mwingine ilikuwa ni tarehe 8. Kwa nini Diamond hujawaposti watoto wako? Sasa maswali hayo jamani, hatuwezi kuwajibu sisi, labda yeye mwenyewe angejibu ni kwa nini hajaposti. Kuna watu wanasema kwamba huenda yeye ndo anagharamikia kila kitu, mambo ya photoshoot, anatuma pesa, kwa hiyo wanafanya photoshoot. Kwa hiyo haina haja ya kuwaposti kwa sababu anajua kwamba hao ni watoto wangu na wanasherehekea siku zao za kumkumbuka za kuzaliwa na mimi na kazi zangu, haina haja kwanza kuposti. Huyu hapa wa kwanza alisema kwamba Dylan hujamposti na leo ni birthday yake. Nimekukumbusha tu, kama unaweza kumposti naomba umposti, maana umekaa kimya sana. Wakamwambia kwamba kama Tiffah tu hajapostiwa, Dylan usitegemee kama atakuja postiwa hata siku moja, kwa sababu Diamond hawezi kumposti Dylan halafu hawezi kumposti Dylan halafu asimposti Tiffah hata siku moja. Hicho kitu naomba usahau. Diamond ameamua kuwakaushia wote ili kuweza kuepusha lawama. Huyo akaja akamwambia kwamba naona sasa hivi ameamua kubadilisha kabisa. Yaani zamani alikuwa anamposti Tiffah halafu anaacha kumposti Dylan. Maneno yanakuwa ni mengi sana, watu wanamtukana sana. So ameona ni bora aamue tu kukausha wote watoto, asiposti hata moja ili asiweze kutukanwa kama ambavyo alikuwa anatukanwa zamani. Kwa hiyo huyu hapa anahisi hivyo kwa sababu pekee ambayo inapelekea Diamond asimposti Tiffah ni kwa sababu alikuwa akimposti mtoto mmoja alafu anakuja kushambuliwa na maneno. Akimposti Tiffah maneno yanakuwa ni mengi kweli kweli. Sasa ameona this time asiposti wote kwa pamoja ili haya maneno yapungue. Wasa kwamba Diamond, unaposti picha zako, unashinda kuwaposti watoto wako, kuwatakia heri ya siku ya kumkumbuka kuzaliwa, inakuwa sio vizuri. Huo sio ubaba. Baba lazima usamini watoto wako. Baba lazima uwe na moments ya kuenjoy na watoto wako. Kwa nini hujawapost kwenye page yako ya Instagram? Kwa hiyo wanamuuliza hilo swali, lakini Diamond labda anaweza kawa ameamua kufanya hivyo, kukaa kimya, anasubiria mambo yake kishapungua, atakuja aende moja kwa moja kwa kila mtoto moja moja ampelekee mazawadi na vitu vingine kama hivyo. Kuposti, lakini sio kwamba labda ndo kiashiria pekee ambacho kinaonyesha kwamba unampenda yule mtoto au humpendi yule mtoto. Hapana, unaweza kumposti mtu unajitoa tu, lakini ukweli moyoni unakuwa unajua kwamba mimi huyu mtoto kwa kweli mimi sijawahi kumuelewa kabisa. Kwa Diamond kufanya hivyo watu wanatafasiri labda mwamba sasa hivi ana chuki na watoto wote, sidhani. Wasa kwamba mtanashati Chibu Nenga toka enzi Diamond leo anamuita Lipsidenda sister du kukwita ndo wanavyopendaga, nasikia wajilengesha wameacha kukupiga chenga. Tukiachana na hayo unayoyatenda, lini utachia ngoma kali kama utanipenda? Of course bro, ilienda Ushakanyaga, tunaenjoy hadi muda unaenda kama Mungu anavyopenda, ila mbona mashabiki wanajitenga? Bongo itarudi kweli, mziki tunaupenda. Rest in peace Costa Titch, Piano, rest in peace Godzilla, rest in peace Ngwea. Bado mtaani hatujapotea, tunaenjoy na pini. Ukaandika mashairi huyu. Wasi kwamba Kiba sijui ni King Kiba. Wasi kwamba Mwamba Diamond Platnumz is the best artist wa muda wote. Wanasema kwamba Diamond mwenyewe Simba, baba wanne, tunakuelewa sana mzee baba. Wanasema kwamba Tiffah Dangote alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini hakumposti, unakuja kuposti masho yako yasiyokuwa na maana. Diamond tunakwambiaje, huu mwaka hautoboi kwa sababu watoto wako umewatelekeza. Huu mwaka hautoboi. Jamani, kwamba hatoboi kwa sababu watoto wake wanatelekeza. Wanatelekeza kina nani jamani? Mambo ni hatari kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni hatari kubwa. Wasi kwamba mimi ni shabiki yako mzee, na ni shabiki yako sana, tena shabiki yako kindakindaki, ila nachokwambia tu achana na watu wanaotaka kukatisha tamaa. Wewe pambana tu uweze kuhakikisha unafikisha mziki wako mbali kimataifa, mbali kimataifa. Hakuna maneno tena, sisi tuna enjoy na mziki mzuri kutoka kwako. Mimi ni shabiki yako wa damu, mimi ni shabiki yako wa damu kabisa, na kuelewa sana, na kuelewa kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema kwamba jamani, muona kama vile Diamond anazidi kukonda, sura yake imepoteza nuru. Kwamba mwamba anazidi kukonda na sura yake imepoteza nuru. Mambo ni fire, mambo ni mengi, muda ni mchache kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. See you once you see me, lakini usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata update zetu ambazo daily tunakuletea ewe mwanafamilia wa 2gether Online. Tukutane baadaye endapo ja akibless. See you